Swali yoyote unataka kuuliza Waislamu?
Bado nangoja kusikiza kwanza.
Una swali unataka kuuliza, uulize swali yoyote. Unajua nyinyi hamjui mambo yetu. Mnatuonaga tu tumevaa kanzu, tunainama, tunaamuka. Kuna ule mtu anapiga kelele huko asubuhi akiita watu wakuje waabudu Mungu. Mambo yetu hamjui. Mnatuuliza mnajua. Ukiuliza ndio unajua. Una swali?
Bado nangoja nisikize kwanza alafu.
Usikiza, ampe huyo kijana. Huyo alikuwa na maswali mengi jana sana jana. John, habari yako?
Nzuri sana.
Leo kuna swali gani, John?
Swali lile lilikuwa linaleta utata ni kwamba mlikuwa mnasema kwamba hivi
Naam.
mbona hamjakubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Ehe.
Nami nikajibu ya hilo swali ambayo ilikuwa inaleta utata.
Oh, kwa hivyo wewe swali lako ni hasa swali lako linasemaje? Najua swali linawekwa sawa ndio nikiita mwalimu nijue nitaiwekaje.
Haya, kwenyu Yesu ni nani?
Kwetu Yesu ni nani? Si ndio hiyo? Haya, swali la kwanza hiyo inaanza. Ali Karanja. Swali la kwanza. Swali moja dakika 7. Dakika ngapi? Walimu mnanielewa? Mimi ndiye mwenyekiti na tano kwa sababu ya time. Dakika 5 ama 6. Watu wale dakika 5. Kufanya dakika 5 ndio itakuwa mzuri. Ngoja niangalie time yangu kama mimi ndio mwenyekiti. Inakuwa ndio hiyo namna hiyo. Tatumia dakika, nataka hiyo swali itumie dakika 5. Kama zimezidi sana dakika 6. Swali. Kwa hivyo mimi naangalia time na mimi naweka ile inaitwa stopwatch. Stopwatch. Haya, Ali Karanja ameuliza swali. Nyinyi Yesu ni nani? Nyinyi Waislamu mnamuita Isa. Yesu ni nani? Ndio anataka kujua. Huyo kijana mzuri ana maneno, anataka tu kujua tu. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rafiki yangu, unaitwa nani? Hebu nikumbushe jina yako.
Yohana.
Yohana, Yohana Mbatizaji. Tunaamini Yesu hivi 17:3 Yohana.
17:3 Yohana.
Na uzima wakujue nani na nani uliye mpe.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Rafiki yangu, tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu kama Waislamu.
Aha, naam.
Nasema hivi, sisi Waislamu tunaamini Yesu kama mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli kabila 12 peke yake.
Na kwetu Kikristo tuamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliyetumwa kukomboa dhambi za binadamu.
Mambo ya mwana ni ingine. Wewe umeuliza tunaamini Yesu kama nani? Nikakwambia tunamwamini kama nani?
Mtume
Kwa wana
wa Israeli,
yeye kuhusu Yesu. Unasemaje? Nimepewa dakika tu 5, unasemaje? Hebu acha maiki rafiki yangu wewe. Achia maiki. Usishike maiki tena rafiki yangu, hujakaribishwa. Mwenyekiti atakuja achukue swali kutoka kwako. Naam. Rafiki yangu, 5:43 45 Qur'an.
3:45, 3:45, 3:45 Qurani 49.
49. 49.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Naam. Kwa wana mpe. Qur'ani inasema Yesu atafanywa mtume kwa watu gani?
wana wa Israeli.
Huyu Yesu si mtume kwako, unasemaje?
Sina swali.
Unajua mtume wako?
Mtume wangu ni wengi kwa Kikristo, ni wengi watume.
Mtume wako wewe mtu mweusi. Wewe ni Mkamba Mkikuyu?
Kikuyu.
Mtume wako no ni umuwe.
Mtu munafiki kana
Munabii ũrĩa watũmirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũmũĩ?
Neige Isaia, Daniel.
Aca tigana na acio, ũrĩa watũmirwo nĩ ũndũ waku.
Nĩ ũndũ wakwa nĩ Jesũ niĩ hakwa.
Aca, Jesu arauga 15:24 Mathayo. Sikiliza.
Akajibu akawaambia, safi, ila
Akajibu akawaambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Mpe. Jesu arauga atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩkũ?
Arĩa morĩte
Andũ akũ?
kĩrĩndĩ gĩa thĩ,
Isiraeli, sawa?
kĩrĩndĩ gĩa thĩ
Aca, Isiraeli nĩguo.
kũrĩa gĩathire rĩ, atũmĩtwo nĩ ũndũ wa Isiraeli, Ayahudi arĩa morĩte, no to matiamwĩtĩkĩrire rĩ, agĩtũmwo kwĩ Gentiles ambao nĩ thĩ yothe.
Rĩu hau tũrenda verse. We need a verse. Yesu alitumwa kwa watu wote. Tupe andiko. Tupe andiko rafiki yangu.
Wasemaje?
Utupe andiko Yesu ametumwa kwa watu wote, kwa maana Biblia mzima from Genesis to Revelation Yesu ametumwa kwa kabila 12 za Bana Israeli. Wewe huko rafiki yangu, wewe huko kabisa, hakuna Mkikuyu wala Mkamba wala Mjaluo, hamna uhusiani na Yesu.
Niko ilienda ipi? Alikuwa ametumwa kwa hizo kabila mbili ndio anasema, lakini Wayahudi walipomkataa akaihubiri injili kwa Gentiles ambao ni watu wengine kutoka nje, Wasamaria ambao walikuwa wanaishi katikati ya Waisraeli.
Kabila 12. Ehe. Wewe na Yesu nani mkweli? Wewe na Yesu nani mkweli?
Unajua neno ndio
Ni wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu ndio mkali.
5:3 10:5 Mathayo. Aliwaagiza hao thenashara nini? Sikiliza hiyo.
15 Mathayo.
Ehe.
Hao thenashara Yesu aliwatuma.
Hao thenashara wanafunzi, tulia mwalimu. Hao wanafunzi 12 rafiki yangu, Biblia inasema Yesu aliwafanyeje? Twende.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Safi. Safi. Kenya msiende. Safi. Ya nini? Msifanyeje? Mpe kwanza. Yesu anaagiza watu wasikuje, wanafunzi wake wasikuje Kenya wala kwa mji wa nini? Imezima maiki. Mpe maiki. Maliza. Rudia.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia yoyote ya Wasamaria msiingie.
Au thenashara safi nini? Msifanye nini? Safi. Safi.
Afadhali
Afadhali wanafunzi wangu 12.
12.
Hapo hapo maliza.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Wa wapi? Mpe. Yesu akiwa anaondoka duniani anaagiza wanafunzi wake waendee watu gani?
Wanaisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
La.
Mtume wako 25:51 Qur'an. Tumalize hiyo.
25 50 na ngapi?
Na moja.
51.
Aha.
Unasema, na kama tungetaka,
Nini? Sikiliza rafiki yangu, Mwenyezi Mungu anaambia mtume, na kama Mwenyezi Mungu angetaka.
na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji
Safi. Angalia rafiki yangu hapa Kenya, kama Mungu angetaka mtume angekuja. Ehe.
mwonaji wao, lakini
Safi. Lakini safi.
tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
Sallallahu alaihi wasallam Mpe. Wewe ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Muhammad ni mtume wako, sawa?
La.
La. Acha nirudishe kwa mwenyekiti, maana wewe. Salamu alaikum.
Haya, nafikiri swali imefika hapo. Wakuelewa wameelewa, wakufahamu wamefahamu. Sijui kama umetosheka ama bado. Uko sawa? Ongea kwa mic.
Na salamu, niko sawa.
Ongea kwa mic.
Niko sawa.
Hebu Waislamu wainue mikono nione. Amini, uamini hizi dini, unaamini Ukikuyu. Ugikuyu, wewe huyu Ugikuyu. Ehe. Swali lako ni gani?
Lakini ningeomba tangu anijibu hapa.
Nitakupatia mimi mwalimu, ndiye mwenyekiti, ndio nakupatia mtu. Usijali, wa Kikuyu wengi.
Sawa sawa.
Wako hapa atakujibu tu.
Swali yangu iko hivi. Kwanza mimi nimelelewa kwa msingi wa Kikristo, lakini nilipokuwa nikatangamana na wazee wa Kikuyu, lakini hawaamini Yesu, wanaamini Mungu ni mmoja.
Ehe. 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 Ehe.
Wenye wanaita kwa Kikuyu mwenyenyeka.
Ehe.
Lakini swali yangu iko hivi.
Ehe.
Wewe unaweza ni advise niingie Ukristo, Uislamu ama niamini Ukikuyu ambao mimi nimejua.
Haya, kuna mtu anajua hiyo maneno ya Ukikuyu sana, anaitwa Salim Ngoge.
Ali. Ali.
Anajua mambo ya Ukikuyu sana. Haya, wewe Salim, wewe ndio unajua mambo ya Ukikuyu sana. Huyu ndio mtu wa pande hiyo, anajua sana huyu. Haya, karibu mwalimu.
Naam. Brother, umesema unaitwa nani kwanza?
James Maina.
James Maina. Kwanza umesema wewe unaamini Ukikuyu, alafu naweza kukuadvise uwe Muislamu au uwe Mkristo, si ndio unauliza?
Ama niendelee kuamini Ukikuyu.
Ama uendelee kuamini Ukikuyu.
Naam.
Advice yangu ni moja tu ambayo Mungu ndiye anatupa hiyo advice. Mpe huyo Quran 3:85.
3:85.
Sikiza vizuri sana, kwa sababu kama kweli wewe una hakika unafuata Ukikuyu, basi wewe ni Muislamu, kwa sababu Wakikuyu walikuwa Waislamu lakini hawakuwa wanajijua. Kwanza walikuwa wana tauhid, wanaamini Mungu ni mmoja, alafu ule Mungu hakuwa na mtoto, Mungu hakuwa wawili au watatu. Wakiabudu walikuwa na direction, namna sisi tukiabudu tuko na direction. Bali popote Mkikuyu alikuwa anaenda anasimama, anaangalia direction ya Mount Kenya. Hivyo hivyo sisi Waislamu tukienda kokote tunaangalia direction ya Maka. Unanipata vizuri eh? Mkikuyu alikuwa anazunguka Mount Kenya mara 7. Kama wewe unafuata Ukikuyu vizuri, na Muislamu akienda Maka anafanya tawafu pale, anazunguka mara 7. Unanipata vizuri? So ukilinganisha Ukikuyu na Uislamu inaingiana vizuri sana. Pata vizuri eh? Vitu vingi sana, kwa sababu katika Wakikuyu wale viongozi walikuwa wakiongoza ibada walikuwa ni wanaume. Mpe maiki kwanza. Kweli uongo?
Kweli.
Walikuwa wanaongoza wanaume. Hivyo hivyo katika Uislamu wanaume ndio wamepewa hiyo priority ya kuongoza. Unapata vizuri eh? So vitu vingi inaingiana na Ukikuyu ni Uislamu, haiingiani na dini nyingine kando ya Uislamu. Pata vizuri eh? Kwa sababu hakuna dini nyingine inaamini Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa isipokuwa Uislamu.
Hapana.
Ukienda kwa Ukristo wanasema Mungu ni watatu au wanasema Mungu amezaa. Are you getting my point?
Hapana.
Quran 3:85.
Na anayetaka dini
Mungu anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi,
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
sikiza vizuri, hiyo dini haitakubaliwa kwako. Ukitafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwako. Kwa nini isikubaliwe? Kwa sababu wewe uliumbwa ukiwa Muislamu, na ndio unaona Ukikuyu ilikuwa na mila ya Kiislamu, kwa sababu kila mwanadamu anaumbwa akiwa Muislamu. 30:30 Qur'ani, Suratu Rum.
30:30.
Safiri kama charani, muda kidogo hapa.
30:30.
Alafu kakangu, angalia, sisi tukisoma, hata wewe kama umeingia hizi shule za kawaida, tukisoma wakati wazungu walikuja na missionary mambo yao na nini, walikuja na kitu moja. Kwanza tulikuwa sisi tunaamini Mungu ni mmoja kabla hawajakuja. Wakati wamekuja wakasema hapana, Mungu ana mtoto. Ukisoma tulikuwa tunaambiwa Yesu ni mtoto wa Mungu. Kweli uongo? Mpe mic. Kweli uongo?
Kweli.
Lakini saa hii watu wanafundisha Yesu ndio Mungu.
Mungu.
Tunaona. So is the faith going changing? Yaani hiyo faith inaenda ikichange time after time. Lakini Uislamu tangu jadi Mungu ni mmoja, hazai wala hazaliwi. Hiyo ndio imani na hii change hiyo. Pata vizuri. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haichange, yeye anabaki ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini juzi tu tukiwa shule tulikuwa tunafundisha Yesu mtoto wa Mungu. Saa hii tunafundishwa ni Mungu. Kesho kutwa tutafundisha hata Mariamu labda utaambiwa ni Mungu. You see, because wanaenda wakichange time after time. Lakini imani haifai kwenda hivyo. Imani inabaki ile ile moja. Qur'ani 30:30.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Ehe. Ehe. Sikiza, hii dini ndio umbile ambao Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Yaani dini hii ya Kiislamu
Sikiza, yaani dini hii ya Kiislamu.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi, mpe microphone.
lakini watu wengi hawajui.
Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi wajui.
Sasa mimi katika rai yangu na vyenye Mungu amesema ni wewe usubmit ukuwe Muislamu, kwa sababu Kikuyu na Uislamu ni kitu kimoja, ilikuwa imewachana kitu kidogo tu, vitu viwili vitatu, lakini haya yengine yote yanaambatana. Kwa mfano, watu walikuwa wanatoa marutaga rĩrĩ, mũndũ agetha akaruta gĩcunjĩ kĩa irio ciake, yani akifanya ile farming anatoa sehemu ya mali yake, lakini hakuwa anaenda kupelekea mtu mmoja kama mchungaji, hapana. Gwakagwo ikũmbĩ macemanĩrio ma njĩra nĩguo mũthĩni ule mtu hana kitu anachukua. Na katika Uislamu ni hivyo hivyo, sadaka inapewa wale mafukara, sio matajiri, sio mtu mmoja ati ndio unampelekea ati fungu ya 10. Tena nani alikwambia wewe utoe fungu ya 10?
Imeandikwa kwa Biblia.
Wapi? Hakuna mahali wewe unaambiwa utoe, tena unaambiwa upee nani? Yesu anakataa sadaka. Sijui mnasema wengi mnafuata Yesu.
Yeah.
Yesu mwenyewe amekataa mambo ya sadaka. Anasemaje 12:7? Nimalizie niketi chini. Rai yangu nimekuambia ukuwe Muislamu kwa sababu hiyo ndio dini iliyo ya haki ambayo inaambatana na kila kitu na maumbile ya binadamu, wala haibadilishi. Mwanaume anabaki mwanaume, mwanamke anabaki mwanamke. Mwanamke ana daraja kubwa sana katika Uislamu, na hakuna dini inaheshimu wanawake dunia nzima kama dini ya Uislamu peke yake. Ndio dini inaheshimu wanawake, na hakuna dini duniani inasema uoe mke mmoja isipokuwa dini ya Uislamu. Ndio inakwambia unaoa, una uwezo wa kuoa mke mmoja unaoa, wawili unaoa. Hakuna dini nyingine inasema uoe mke mmoja. Uislamu ndio inakubali. Na kama kuna mtu yoyote ana hiyo anaweza kupatia hapa. Uislamu peke yake ndio inakubali watu waoe. Hakuna dini nyingine inasema watu waoe. Safiri.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema,
Yesu anasema mimi nataka rehema, nataka rehema, Yesu anasema mimi sitaki sadaka, na ndio Yesu hakuchukua sadaka.
nataka rehema, wala si sadaka.
Sema hivi. Kuna mahali popote usaisoma kitabu Yesu alichukua sadaka?
Hapana.
Na Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwa oyai icokia rĩakwa mwĩrute kũrĩ niĩ. Githĩ tiguo Yesu arauga? Na ũngĩkorwo mwarimũ ndekire mĩtugo ĩyo, wewe ũreka ũreruta kũrĩ ũ? Wewe unachukua sadaka kwa watu, unajitoa kwa nani? Yesu anasema yeye katika maisha yake hajaichukua sadaka.
Naam.
Sasa nyinyi wakati wote ni sadaka. Na bado vizuri?
Nakupata.
Sasa Uislamu ndio dini ya haki. So mimi naweza kuadvise uwe Muislamu kwa sababu Mungu mwenyewe anakupendelea wewe uwe Muislamu.
Swali la mwisho.
Kabla ya mwisho 302 Qur'an, keti chini, mwalimu anachukua ya mwisho swali.
3 302.
102 Qur'an.
302 nasema, enyi mlioamini,
Sasa Mungu anasema enyi mliamini, kama wewe Mkikuyu umeamini katika mila na umeamini yale maneno ya kweli.
mcheni Mwenyezi Mungu
Mungu anasema umwabudu yeye Mungu.
kama ipasavyo kumcha,
Kama ipasavyo kumwabudu.
wala msife
Mungu anasema wala wewe usikufe isipokuwa
isipokuwa mmekwisha kuwa
Changamka, changamka. Wala msife
mmeshakuwa Waislamu kamili.
Pe microphone. Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Islamu kamili.
Basi ni Mungu anasema, sio mimi. Sasa the choice is yours. Wewe ni wewe decide ukuwe Muislamu au usikuwe, lakini Mungu asakwambia usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili, kwa sababu sisi tunachukua yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia kupitia manabii wake, na Mungu amesema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili. Mpe microphone. Kwa tayari kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni maneno mawili. Unaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana wawili wala watatu, ni mmoja peke yake. Na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, Muhammad si Mungu wala Muhammad si mtoto wa Mungu. Na unaamini manabii wote, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini manabii wote. Unakuwa Muislamu. But ni choice ni yako, ni wewe utachoose, utakuwa Muislamu au utabaki bila Muislamu.
Kabla nikujibu swali lako, nataka nikuuliza hivi.
Naam.
Tangu hapa ameuliza ile, ameuliza huyu kijana anaamini mtume wake nani kama Mkikuyu. Wakikuyu tunaamini kulikuwa na nabii mmoja ambao wewe unamjua.
Mungu wake Firo.
Huyo. Inasemekana kulingana na vile nimeambiwa na hao wazee wa Kikuyu, hakuzaliwa wala Hakuna mtu aliyemzaa, alipatikana tu akalewa na wazee.
Naam.
Nafaa kumwamini yeye kama mtume wangu nikiamini Ukikuyu ama
Kama unafaa kumwamini.
Naam.
Oh, asante sana Hassan. Kwanza katika maswala ya Mungu wa Kefiro, Qur'ani inatuambia hivi, Qur'ani 2:136. Sikiza habari.
2
136.
2:136.
Sasa tumalizie hiyo.
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Semeni nyinyi Waislamu, Kitu ya kwanza lazima uamini Mwenyezi Mungu. Mungu wa Kefiro alikuja akaambia watu waamini Mungu, lakini hiyo mambo ya kuzaliwa hiyo ni yako. Manake mimi sijapata hiyo habari ya kuzaliwa. Alikuwa amezaliwa, hiyo habari zipo. Malizia.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia waliopewa manabii wengine.
Sikiza, Mungu anasema na pia waliopewa manabii wengine. Sasa kuna manabii wale wametajwa katika Qur'ani na kuna manabii ambao hawajatajwa katika Qur'ani. Sisi tunaamini manabii wote, maadamu ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu na hoja ambazo ziko wazi, tunaamini nabii wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu anatuambia na mnaamini manabii wengine waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Malizia aya.
Na tunaamini manabii wengine kutoka kwa waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao,
Kutoka kwa Mola wao, maana yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hatutofautishi baina ya yote katika
Sisi hatuna mambo ya kutofautisha baina ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Wote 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 tunawaamini, na sisi Waislamu tunanyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake.
Kazi yetu ni kuamini manabii wote, hatuna ya kupinga. Na tukiamini wote, wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kwa Mkikuyu, kwa Mjaluo na kwa Mkamba na kwa kila binadamu. Amepewa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe microphone. Sisi manabii wote tunawaamini, hatutofautishi nabii maadamu ametumwa na Mwenyezi Mungu na hoja zake ziko wazi, haziko kujificha, kwa sababu Mungu hakutuma nabii akuja aseme niabuduni mimi badala ya Mwenyezi Mungu. Nabii yote alikuwa akiabudu Mungu mmoja. Kwa mfano, Wakikuyu walikuwa kila wakati mtu hata kwa nyumba nĩakaga igongona rĩake ithe tiguo thĩinĩ wa nyũmba ũkaiga handũ igongona harĩa ũrĩthiaga kũhoya Ngai.
Naam.
Hivyo hivyo ndio Waislamu. Waislamu hata akijenga nyumba anaweka sehemu ya watu msala, mahali ya watu kuswali. Kwa nyumba kwake anatenga sehemu ambao atakuwa akiabudu Mungu. Hiyo ndio desturi. Yaani Waislamu na Wakikuyu kitu hii moja. Hata kwa ibada walikuwa wanatengeneza manyumbani kwao, wanaweka kasehemu mahali ya kuabudu. Hivyo hivyo ndio Waislamu pia wako. Kwa nyumba anakuambia ukiingia, nimefika wakati wa kusali, anakuambia pale ndio huwa tunaswalia, na ni kwa nyumba kwake. So kila ukiangalia tabia nyingi zinaingia. So wewe kuwa Muislamu ndio Ukikuyu huo, ushakuwa Muislamu usome Uislamu, uelewe Uislamu, ndio hivyo.
Na nikiwa Muislamu naweza fanya tuseme zile magogona za Kikuyu na kubaliwa kufanya
Magogona lazima uangalie magogona ni gani unafanya. Kwanza kulipa mahali.
kama ya kulipa mahali.
Asante sana. Ya kulipa mahali nadhani basi mwalimu, hiyo ni swali nyingine ameuliza ambayo linahitaji majibu ya ndani vizuri sana. Anauliza yeye akiwa Muislamu, je, anaweza akaenda akapeleka mahali? Unajua sasa katika hapa kuna mambo kwa sababu hiyo Qasim lazima ulambe pia, kwa sababu Wakikuyu katika kupeleka mahali huwa wanachanganya mpaka na pombe.
Naam.
Ndio hiyo Na pombe ni haramu, lakini mandizi na nini na nini hizo zingine ndio hapo lazima utajibiwa na utaelezewa kila kitu.
Naam.
Kwa sababu sasa nauliza mahali, kwa sababu sisi tukioa Waislamu huwa tunapatia msichana ndiye anachukua mahali, kwa sababu yeye ndiye anaolewa, yeye ndiye anataja mahali ngapi anataka. Lakini kwa Kikuyu sio msichana anapewa, ni wazazi wanapewa. You getting the point? Haya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, bila kupoteza wakati, nafikiri ameuliza swali kuhusiana na mambo ya mahari. Yeye amekubaliwa mahari. Kwa hivyo, Mwalimu Qasim, naomba ufafanulie ndugu yetu kidogo aweze kuelewa mambo haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Maina ama?
Naam.
Maina, karibu sana. Mimi naitwa Qasim. Maswali yako alafu wewe uko very sensitive sana. Inaonekana umefikiria sana kabla ukuja kuziuliza. Katika Uislamu kuna jambo moja ambalo tunazingatia. Amri ya Mwenyezi Mungu hatuvunji hata kama ni nani anakuamrisha. Kwa mfano Mwenyezi Mungu amesema Waislamu nyinyi salini. Mtu mwingine akaja akasema nyinyi msisali, hatuwezi msikiliza. Umeelewa eh?
Naam.
Mfano Mwenyezi Mungu amesema Waislamu nyinyi msinywe pombe. Alafu mwanadamu akaja akasema bana, lazima hapa hivi nyinyi mkunywe, mimi nitasimamia, nitalipa, nitafanya nini? Tunaambia hatutaki, tumekatazwa. Kwa sababu kuna kitu katika Uislamu inaitwa la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Yaani hii ni kaida iliyokuwa katika Uislamu. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi muumba, kwa sababu muumba yeye anafaa kutiiwa wakati wote. Kwa hivyo kitu ile ambayo nitakueleza kuhusu hizo mambo ya mahari, nadhani aya itasaidia vizuri. Qur'ani sura 31 aya yake ni ya 14, anza 13.
31 13.
13. Wa in jahaduka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Twende vitu
Ati ngapi?
31 12 13.
12. Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe.
Twende 14.
14.
Ehe.
Na tumemuhusia mwanadamu
Mwanadamu amehusiwa kufanya nini?
kuwafanyia ihsani wazazi wake.
Wazazi wako umeambiwa lazima uwafanyie wema, ihsani. Endelea.
Mama yake
Mama yako mzazi, wacha sasa ule ambao unaenda kuposa kwake. Mama yako aliyekuzaa mzazi unafaa umfanyie wema. Twende.
ameichukua mimba yake kwa udhaifu,
Mama anastahili ihsani kwa sababu amechukua mimba yako juu ya udhaifu, juu ya twende.
juu ya udhaifu, na kumnyonyesha,
Na pia amesumbuka na mimba baada ya kuzaa pia akakunyonyesha. Twende.
na kuja kumwachiza kunyonya katika miaka miwili, ya kwamba unishukuru mimi
Kwa baada ya nini? Twende. Yaani hayo mambo yote ambayo mzazi wako amekufanyia unaambiwa ukae naye kwa wema, alafu umshukuru Mwenyezi Mungu. Twende.
na wazazi wako,
Na wazazi wako pia usiwakosee, unaambiwa ushukishe shukurani wazazi wako, lakini ni kwa nani?
marejeo yenu ni kwangu, na wazazi wako
Twende vitu hapa sasa. Na wazazi wako wakikulazimisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani kumkosea Mwenyezi Mungu na yale ambayo wewe haujui.
wakikushurutisha kunishirikisha na yale ambayo huna elimu nayo,
Kwa mfano unaambiwa fanya kitu fulani na wewe hujui kitu kama ni nzuri ama ni mbaya, unaambiwa usiwatii, lakini kwa mpe.
usiwatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani.
Je, iko clear?
Clear.
Kwa hivyo ukiona wanakuitisha labda ndizi, mambo za chakula, vitu ambazo ni halali unapeleka. Wakikutajia tu vitu haramu unaambia hii dini yangu haikubaliani nayo, ama Mwenyezi Mungu ambaye namwabudu ananikataza hii. Na ujue ukiwacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupatia bora kuliko hiyo. Si unajua hivyo?
Najua.
Ya, kwa hivyo ukisema huyu kwa sababu ya hii mimi nimewacha, basi hata hiyo ndoa haitafanyika kwa sababu nyinyi mnaniamrisha ni mwasi Mungu. Mungu atakutolea mwanamke mzuri zaidi ambao kwamba wewe hata huko unafikiria. Sasa unasemaje huko Muislamu? Wewe unakaa Muislamu kabisa. Imebaki swali gani?
Sasa tuna swali lingine lakini nafikiria hiyo maneno.
Utafikiria hiyo maneno. Kabla ufikirie, angalia Qur'ani inakuuliza nini? 21:107. Alafu nirudishe. Nadhani tushamaliza hiyo. Twende.
21 108.
108. Naam.
Sema, sikuletea wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema kwa naam. Mola wenu mpe. Unasikia Qur'ani tunaelezwa kwamba Mungu wetu ni Mungu na wewe unaamini Mungu the same way, si ndio?
Moja pekee. Moja.
Kuna kitu hapo. Twende.
Je, mmesilimu?
Je, mpe. Umesilimu? Haya, mwenyekiti yako.
Haya kakangu.
Naam.
Unajua itakuwa wapi?
James Maina.
James Maina. Na mimi nalikupa zawadi pia mwenyekiti, nakupa zawadi moja tu kwa andiko moja tu uende naye.
Naam.
Kwa kitabu cha chenyu hiyo cha Wakristo. Nataka hebu ngoja Biblia ya Kikuyu. Hiyo ya black iko hapa Kikuyu. Unajua kusoma Maina?
Najua kusoma tu.
Unajua kusoma eh?
Naam.
Haya, kwa Biblia ya Kikuyu. Nataka utoe 26 39 kitabu cha Mathayo. Hiyo ni zawadi nakupa. Zawadi nichukue swali lingine. Mathayo 26:39. Hiyo ni ya Kikuyu. Haya, mpatie microphone, nataka asome na usome taratibu. Taratibu kabisa. Huo ni Yesu hapo nafikiri anaongea.
Haya. Agĩthiathia hanini,
Ũcio nĩ Jesu, nĩguo kana ti Jesu ũraria hau?
eni,
Harĩa mũgũnda-inĩ wa Getsemane. Ehe, agĩka atĩa?
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ.
Gũturumithia ũthiũ thĩ nĩ ũrĩa gũtũme gwĩka atĩa? Gũturumithia ũthiũ thĩ, ũrona? Ta ndora haha, ndora wega. Gũturumithia ũthiũ thĩ. Nũ ũreka ũguo?
Jesu
Jesu araturumithia ũthiũ kũ?
thĩ,
Na Ithĩramu maturumithagia ũthiũ kũ?
thĩ,
Ũguo Ithĩramu na Jesu nĩ kĩndũ kĩ?
kĩmwe,
Na we ndũturumithagia kĩ? Ndĩroria atĩrĩrĩ, Bibilia ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ, ĩrandĩkĩtwo na Gĩkũyũ, na we Mũgĩkũyũ.
na ĩ, ĩ,
Kuma rĩrĩa waciarirwo rĩ, nĩ ũrona rĩandĩko rĩu? Pastor ndangĩtĩkĩra gũkwĩra ndũkamenye wa ma harĩa ĩrĩ. Kuma rĩrĩa waciarirwo nĩ ũrona rĩandĩko rĩu? Haya, sawa sawa. Nafikiri ndio alikuja naona wega. Umeelewa sasa? Umeelewa? Kwa hivyo ni zawadi mzuri mbaya?
Nzuri,
Haya, kwa hivyo kuanzia leo na wewe unaweka uso wapi?
chini,
Kama nani?
Islamu,
Na kama nani mwingine kwa Biblia?
Yesu,
Kumbe Yesu alikuwa anaweka uso wapi?
chini,
Kama watu gani?
Islamu,
Waislamu. Kwa hivyo na wewe unatakana uwe nani?
Waislamu,
Saa ngapi? Haya, tuachie hapo. Haya, nani mwingine hapo nje ako na swali kwanza? Nani hapo na watu maswali ni mengi leo. Haya, Ali peana hii kiti. Kuna mgeni mwingine hapa. Huyu ni mgeni sijamuona.
39.
Hebu kuja hapa. Ali peana hii kiti hapa. Kuja kwa pande hii. Nataka wageni kwanza. Wageni, wageni. Mwingine ako na swali nje. Mtu ambaye ako nje ako na swali. Haya, patie huyu mgeni kwanza. Huyu tulikuwa naye, mchungaji tulikuwa naye, kuna shida. Patie huyu mgeni. Patie huyu, kwa sababu sijaimuona tena. Ndio nimpatie mwalimu.
Kwanza nataka kuuliza swali langu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ukija kwa mtu, ukiingia kwangu tunasalimiana, unapiga hodi, ndio tunasalimiana, tunajuana, si ndio? Mimi naitwa Hassan Kariuki wa Githenya wa Kamau.
Boniface.
Ehe, na wewe?
Boniface.
Boniface nani?
Timangi. Timangi.
Timangi.
Yes.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Ni Mkristo.
Asante sana. Una swali?
Niko na swali.
Swali lako ni gani?
14 Qur'ani.
14 Korani ngapi?
14:50 Qur'ani.
Haya, 14:50 Korani. Haya.
14:50. Nguo zao zitakuwa za lami na moto utazijia nyuso zao zibambue, ili Mwenyezi Mungu alipe kila nafsi kwa yale iliyoyachuma. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Ndio hiyo.
Haya yatosha kuwa mawaidha kwa watu, ili waonye kwao na wapate kujua kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, na ili wenye akili wakumbuke.
Hapo moja. Swali.
Bado Qur'ani ni sababu ambayo mimi nimeisoma inaniambia kwamba kuna ibilisi wa Qur'ani ambaye ana kizazi, lakini ikikuja kwa Mungu mnasema Mungu ana kizazi. Nipatie 16 Mathayo 16.
Ngoja kwanza swali, umeweka swali?
Swali langu ni hili, kuna ibilisi wa Qur'ani aliye na kizazi, lakini kwa Wakristo mnaposema Yesu ni mwana Mungu mnampinga. Sasa inakuwaje ibilisi wa Qur'ani ana kizazi chake? Sijui mbona Qur'ani inakataa, lakini lazima ingekuwa inaelezea mbona ibilisi wa Qur'ani ana kizazi, lakini Mungu wa mbinguni ana kizazi
Haya, Qasim, itabidi urudi hapo kwa sababu wewe hiyo ni masala yako hayo. Haya, Qasim, karibu.
Boniface, habari yako?
kabisa.
Hebu pumua, breathe in and mpe mic.
Ulikuwa unataka 18:50 lakini umekosea, acha nikusaidie. Wewe unafikiria Qur'ani unaingia hivi hivi tu? Hapa hatubahatishi. Ngoja nikuonyeshe sasa vile ambavyo unafundishwa kule, ukisikia kwa mtandao huwa unachanganyangwa, lakini hapo umefika kwa walimu. Soma hiyo aya.
18:50.
Na mimi anasema 14:50. Alafu si ibilisi wa Qur'ani, sawa? Hiyo ni lugha ambayo sio nzuri. Useme ibilisi wa Qur'ani. Kwa Biblia imetajwa shetani mara nyingi, lakini hatusemi shetani wa Biblia. Jaribu kurekebisha kidogo ulimi, eh? Jifundishe kuzungumza mambo ya Mungu haitaki hivyo. Unakitaja ibilisi katika vitabu vya Mungu, ni Mungu anaelezea kuhusu vile ambavyo kwamba ibilisi yuko, na Mungu ako na haki ya kuelezea chochote popote anapotaka. Soma aya.
Na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na alivunja amri ya Mwenyezi Mungu.
Wafanyeje? Naam, asante. Yeye hakika, naam, je,
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
na kuwa badala mpe, si niyo ulikuwa unataka?
Hiyo iko sawa kabisa.
Sasa unaona, sasa sema asanti.
Haya, asante. Sasa nilete hoja.
Hoja yako sasa tuweke vizuri.
Yes.
Katika Qur'ani imesemekana ibilisi ana kizazi.
Yes.
Kwa nini sisi Waislamu tunakataa kwamba Mungu ana kizazi? Sivyo?
Yes.
Wewe kwa imani yako Mungu ana kizazi na ibilisi ana kizazi.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo Mungu wako na ibilisi?
Hapana.
Sasa vipi?
Sasa nipatie Mathayo 16:19.
Sasa twende pale, utaniambia tu kizazi.
Nipatie Mathayo 16:19.
Kizazi ndio muhimu. Twende 16:19.
Ndio kizazi tena.
16
Ipi amekosea, lakini kwanza nitampatia kwanza aingie msituni kidogo ndo nimsaidie.
16:19 Mathayo. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote
Unaona, najua amesha. Aendelea. Mimi najua hataki hiyo. Hiyo siku 19 labda arudi huko juu. Wewe umepotea, twende.
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Sawa. Nitafanya mpya. Si hiyo, si ndio hiyo?
Tuko salama.
Haijasema kizazi.
Yesu ndiye amepatia funguo kutoka mbinguni.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Inamaanisha Mungu ana kizazi hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu wako ana nini?
Ana kizazi ambaye ni Yesu Kristo.
Na shetani ana nini?
Ana kizazi.
Kwa hivyo mwendo wako na mwendo wa shetani ngapi?
Mwalimu, twende polepole.
Lazima Mungu awe tofauti na viumbe vyake. Kitu cha kwanza weka kwa akili. Kitu ya pili, kizazi inakuja kwa mnyama au mwanadamu yule ambaye kwamba anazeeka ili arithiwe na kizazi chake.
Amesema
Mwenyezi Mungu hazeeki, hakufi, hahitaji msaidizi. Kizazi cha nini? So sisi tukisikia ibilisi ana kizazi hatushangai. Kwani ibilisi kuwa na kizazi ni tatizo gani? Si yeye ni kiumbe, ni kiumbe aliumbwa. Ibilisi hakujiumba, si ibilisi ameumbwa.
ndio.
Sasa kwa hivyo akiumbwa lazima kizazi awe naye, kwa sababu mwenye anapeana kizazi ni nani?
Na kwa nini Mwenyezi Mungu anasema amempatia mamlaka chochote akifungacho duniani hata mbinguni kimefungwa?
Mpe 11:19 Yohana, yeye mwenyewe atuambie.
11 kumi na ngapi?
19.
19.
Changamka.
11:19 Yohana. Na watu wengi katika Wayahudi.
19:11.
19:11.
Naam.
19:11 nasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu.
Yesu akamjibu. Anza 10.
10. Basi Pilato akamwambia,
Basi Pilato anamwambia Yesu ambaye unasema ana mamlaka, wewe uongei na mimi?
usemi nami hujui ya kuwa mimi
Hujui ya kwamba mimi
nina mamlaka ya kukufunga?
mpe. Nani yuko na mamlaka ya kumfunga Yesu?
Pilato.
Pilato ana mamlaka ya kufunga nani?
Yes.
Yesu ambaye kwa imani yako kuna mamlaka ya mbingu na wapi?
Ardhi.
Mbona anashindwa kujitoa jela?
Haya, twende hapa. Sasa umemweka Yesu mbele ya Pilato.
Nadhani hiyo swali limeisha.
Mwalimu.
Labda swali lingine unataka kuuliza, kwa sababu Yesu na Pilato hapo, hata ukimaliza Yesu anakubali hana mamlaka. Anamwambia mamlaka hiyo uliyokuwa nayo umepewa na Mungu juu yangu.
3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Yes. Anayesema mambo haya ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Huyu ni Muhammad, weka nukuu. Ni Muhammad mwenyewe anasema kwamba Islamu ni dini yangu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fungua Qur'ani kwa mabano wameweka kama iko halisi. Sio Mwenyezi Mungu anayesema, haya ni matamshi ya Muhammad mwenyewe.
Hebu soma kwa Kiarabu.
Ampe mic yake mpe. Matamshi ya Muhammad haiko kwa Kiswahili, sema kwa Kiarabu. Wewe unakuja kututishia hapa na sauti?
Kiingereza, Kiingereza.
Unafikiria tuogopa sauti? Eh? Unafikiria tuogopa sauti?
Ni hoja.
Iko ndani dini ya Mwenyezi Mungu imetajwa, inna dina inda Allahi. Wewe unakataa vipi? Mpe usikie. Hata kama ni Muhammad anakuja kutueleza, kwani Muhammad anatoa wapi? Qur'ani sura ya 4 aya 78. Alafu mrudishie mic.
4 4:78 inasema, popote mlipo.
78. Twende. Nini? Anza 79.
79 Wana waliokufikia 80 Inasema mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu, kwani anayeamrisha mtume
Naam. 80. Naam. Atakaye mwenye kumtii mtume. Kwa nini? Kwani mambo yote ambayo mtume anaamrisha mpe.
ametoka kwa Mungu.
Tulia, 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 tulia.
Hivyo kama vile ni
Wapi Ukristo ni dini ya haki?
kuna kitabu cha Hiramu na Haramu hapa
Halamu na haramu ndio inasaidia imani yako kuonekana kwamba iko ndani. Kwa Biblia kuna
ukurasa wa 203 kama ipo, fungua.
mnaisoma hiyo kanisani?
Eh?
Hiyo ndio inaongoza imani yenu.
Mimi ni msomi wa theolojia.
Si theolojia, wewe ni msomi unaosikiza kwa internet. Mimi najua hata kitabu unaotaja na najua page. Na najua nani amekutajia, naweza nikakueleza.
Toka
Lakini kwa Biblia hakuna imani yako mpaka kwa kitabu ya Waislamu.
sasa
Sasa saa 12.
Hiramu na Hiramu ni kitabu cha Waislamu
Ndio inataja imani yako. Kwani kwa kitabu yako hakuna imani yako?
na kimesema Wayahudi na Wakristo ni dini zake Mwenyezi Mungu.
Mimi sijasema hivyo.
Yes.
Alafu halali na haramu sio kitabu cha Mungu, ni kitabu iliyoandikwa na mwanazuoni wa Kiislamu.
Yes.
Je, imani yako inategemea elimu ya mwanazuoni wa Kiislamu au nyinyi mko na wanazuoni wenu, vitabu vyenu na imani yenu?
Tuko na vitabu vyetu na imani yetu.
Thibitisha imani yako kwa kitabu yako kama wewe kweli una imani ya ukweli.
Yohana 3:16.
Nikitaja Ukristo leo mimi unanibatiza. Twende.
3:16.
Kwa maana jinsi Mungu hata
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili wewe angalia kuna Ukristo bana, mbona unaruka?
ili kila mtu amwaminie,
Kila mtu tena wakati ni Wakristo, mimi namuuliza imani yake ananitolea kila mtu mpe. Kwani hamuelewi boss?
Maliza haya.
Maliza.
ili kila mtu amwaminie asipotee,
Kumbe ni kila mtu, nafasi ya Wakristo peke yake.
bali awe na uzima wa milele.
Mpe. Wapi Wakristo kwa kitabu yenu?
Sasa Isa bin Maryam ama Yesu ndiye ninayemfuata kama mtume wangu pia mwana wa Mungu amesema.
Yeye ni Kristo sawa?
Sawa, tumalize.
Na wewe ambao unamfuata unakuwa
Mfuasi wake
asante, mfuasi wa Kristo.
ndio
Na dini unayofuata inaitwa
Ukristo.
Wapi ya Ukristo kwa Biblia?
Ukristo huko
Toa.
ni kama kuniuliza wapi Yesu akaweza kuhubiri katika umati ama katika makutano, sababu dini ya Ukristo kwanza kwa Kiarabu dini ni njia, na kubaliana pia Kiislamu ni njia kidogo mwalimu,
Toa. Unajua neno Ukristo ni neno ndogo sana. Wewe sikiza nikuulize kitu. Usinitafsirie maana ya dini.
ndio.
Mimi nataka kujua dini yako ya Ukristo. Kama kweli imetoka kwa Mungu, iko wapi katika kitabu chako cha Mungu ambao unaamini? Kitabu si ndio hiyo? Kwani haina haijajitosheleza?
Nimetoa haya.
Toa aya Ukristo basi, ama Ukristo si Kiswahili?
Ukristo ni Kiswahili.
Sasa iko wapi kwa kitabu cha Kiswahili na ndio mbele yako? Sasa utoe
Nitoe aya.
Ukristo tu, hata iseme ni ya Mungu, itaje tu Ukristo. Au Mungu alisahau Christianity? Hakutaja.
Nikatoa hoja ukasema kitabu hicho kisomi.
Allah, sasa saa ngapi tena tumerudi huko?
Ndio.
Mimi nimekuonyesha. Umetoa andiko 3:16, haijataja Ukristo, haijataja Mkristo. Hiyo aya inasema watu wote na mambo ya ulimwengu.
Lakini nani?
Wewe imani yako ni Ukristo.
Ndio.
Mimi sina shida na Kristo, sina shida na Wakristo, kwa sababu Kristo tunamjua na Wakristo tunawajua. Shida yangu ni Ukristo ilitoka wapi? Kwa nini kwa kitabu ya Mungu hakuna?
Haya, nakuleta hivi nikisema mimi ni Mkenya, nikisema niko na Ukenya ni tabia za Kikenya.
Toa hiyo hapo, tunataka andiko.
Nikisema mimi ni Mkristo, Kristo ndio wangu.
Allah, wewe angalia sasa, wewe utakuwa unaniambia imani yangu iko kwa kitabu, lakini naweza kuexplainia na akili yangu. Sasa akili yako mimi nisaidii, si mfano.
Mfano
Nataka kinaandikwa. Hapana, wewe boss, kidogo. Unaona anataka kukusaidia, mwambie kaa kando kidogo.
Mwambie hujalemewa bado.
Sasa mwalimu hapa.
Sasa hiyo neno Ukristo iko hakuna? Niambie tu iishe alafu nirudishe.
Kristo hapo, Kristo ni jina.
Neno Ukristo hakuna. Haina shida, Kristo mimi najua iko.
Sawa.
Wakristo mimi sina shida na wao.
Ehe.
Ukristo iko hakuna? Just simple question.
Ukristo huko.
Toa andiko. Aya, huyo anasema nakupatia simu zawadi. Mimi nakuongezea yangu pia.
Uliza swali lingine alafu
Pema ikuyo. Aya, basi
twende Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume inataja Ukristo
11
26 ama 20.
Tuanzie 26.
Nishafika mahali ulikuwa unaenda. Niko huko tayari na kungoja, niko stage. Nimeona time ya kumalizia sio? Sawa, twende.
11:26 Matendo ya Mitume.
Mimi nimewaambia sina shida na Wakristo, sina shida na Kristo, shida yangu ni Ukristo, yani Christianity. Christ sina shida na yeye, Christians sina shida na wao, shida yangu ni Christianity. Mbona haijatajwa kwa vitabu vya Mungu? Soma sasa.
Hata alipokwisha kumwona.
Anza 25.
25.
Kisha akatoka, akaenda kumtafuta
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
akafanyaje? Ikawa
Ikawa kwa muda wa miaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
wakakusanyika na kufundisha na Si nimewaambia sina shida na Wakristo huyu. Ukristo. Hebu rudia, soma hiyo andiko. Na wanafunzi
Na wanafunzi wakaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia.
kwa mara hapo The same andiko lisomee kwa implemento.
Wakristo sema amen.
Sasa waseme
Amesema nitoe hoja kusema Wakristo ndani ya Biblia.
si Wakristo, Ukristo.
Imetoa bado anasema Antiokia.
Ukristo. Hujui tofauti ya Wakristo na Ukristo?
Angalia, labda Kiingereza kinakupita.
Kuna hapana, hii andiko haijataja Christianity, imetaja Christians.
Kristo ni nani?
Sasa wewe hujui tofauti ya Ukristo na Kristo na Wakristo?
Hapana, hapana brother, hakuna tofauti.
Kuna tofauti ama hakuna? Allah.
Wakristo ndio Christians.
Hapana, na Christianity.
Christianity ni tabia ya Kikristo.
Kwa hivyo kuna Christianity na kuna
Ya kuna tabia na mtu asilia.
sasa sitaki huyu mtu asilia, nataka hizi tabia zenu mlitoa wapi?
Hiyo ndio za Kikristo, maana tunafuata Kristo.
Ndio hiyo imewekwa wapi? Imeandikwa Ukristo. Sasa soma hiyo andiko yake, mpe maiki hiyo andiko uliotoa ikusaidie. Soma implemento sasa, hiyo hiyo andiko yake, alafu nimalizie. Hiyo ndio inatakana. Alafu sikiza vizuri, usiwe unasikiza mwenye ambao kwamba si Muislamu akielezea Uislamu, utapotezwa wewe. Wale hawajui Uislamu wanasoma Qur'ani upside down. Sasa ndio maana ukifika hapo unachanganyikiwa, ala, mbona huko nilikuwa najiona mkali, alafu hapa nimeishi mambo imebadilika, kwa sababu hapo umefika kwa walimu, huko ulikuwa unajaribu. Soma 11:25.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Hilo jina,
Hilo jina ambalo unatoa, hilo ni jina, hilo ni jina la kupanga, sio jina iliyohamishwa na Mungu.
hilo ni jina la kupanga.
Ni watu walijipangia. Vile sehemu naona Jubilee wanapanga, wamevunja wanaleta jina lingine. Endelea, malizia.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani,
Ni jina la kupanga, sio Mungu. Walitumia wapagani katika
wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
mpe. Kumbe hiyo jina mlipatiwa na nani? Ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo jina mlipewa na nani?
Kwanza kitabu gani amekisoma? Sielewa amesoma.
Funga usini.
Ameanza haya.
Ni kitabu cha Biblia hiyo, Implemento ya Katoliki.
Sema kitabu gani? Kitabu gani?
Si Matendo ya Mitume andiko yako tu. Biblia imekuwa mpya. Allah.
Haya, nipatee Wagalatia 3:27.
Hivi upatie nini tena? Ngoja tuende polepole.
Ehe.
Andiko inasema Wakristo, hiyo ni jina la kupanga, walitumia wapagani wa Antiokia wakawaita wao, sawa? Kumbe jina Ukristo, Wakristo, watu wa kwanza ambao walitumia kuwapatia hiyo jina ni kina nani?
Sasa niulize hivi mwalimu.
Mimi ndio maana umekosa kwa kitabu ya Mungu. Na ungepata, haungepata.
Niulize hivi.
Sasa hivi tumemaliza.
Niulize hivi.
Ndio tunaenda swala.
Nipate ya mwisho.
Ehe.
Wagalatia 3:27.
Sawa basi, hiyo tutakusomea kesho ukija mapema, kwa sababu ndo tunamalizia. Kwa sababu sasa hivi tunaenda kuswali. Sawa eh?
Hiyo andiko unajua vizuri, mpatie msomaji, chukua maiki. Inasema kama nyinyi Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa na urithi. Haina shida kuwa uzao, sisi tunataka ukuwe dini ya Ibrahimu. Dini ya Ibrahimu ni Uislamu, wewe fuate Ibrahimu. Hata saizi kwenye swala tunamtaja Nabii Ibrahim, kule hata hamwezi kumtaja. Kesho kuja mapema, kwa hivyo tutaweka na tutaendelea, na ukija mapema utapata nafasi nzuri, usikuje late. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Waislamu inshallah tusaidiane kupeleka hizi spika huko.